Habari ya asubuhi. Naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Asubuhi ya leo nakuletea mada inayosema mwambukize upendo. Mwambukize upendo. Umeshawahi kukutana na changamoto fulani katika mahusiano yako ambayo ikakufanya uweze kukata tamaa? Umeshawahi kujikuta upo katika ndoa ambayo kwako imekuwa ni changamoto, unatamani kuweza kuvunja ya mahusiano? Umeshakutana na mwanaume ambaye kimapenzi sio mwaminifu katika mahusiano yenu ama katika ndoa yenu, na swala lilopo unawaza mpaka kuweza kukata tamaa na unatamani kuondoka kwenye hayo mahusiano. Lakini moja ya kigezo kikubwa ama sababu kuu katika sayansi ya mapenzi tunasema kwamba ili uweze kuonyesha upendo wa dhati kwa mwenza uliye naye, cha kwanza ni kuweza kubeba madhaifu yake kama vile alivyo na kuweza kumsaidia kuweza kukabiliana na madhaifu yake. Kwa hiyo, ili uweze kumpenda mtu, cha kwanza ama uonekane kwamba wewe una mapenzi ya dhati kwake, unatakiwa uweze kujua namna gani ya kuweza kubeba madhaifu yake na kumpenda na madhaifu yake. Sasa ukishabeba madhaifu yake ukampenda na madhaifu yake, ni rahisi sasa kuweza kumwambukiza tabia zingine ambazo sio nzuri. Nataka nitumie mfano wa mwanaume ambaye sio mwaminifu. Japo hili linaweza likawa ni gumu kidogo kwa wanawake wengi sana. Mwanaume ambaye si mwaminifu ni mwanaume automatically ambaye atakuumiza sana kihisia. Ni mwanaume ambaye anaweza akajeruhi moyo wako kwa kiwango kikubwa sana. Kinachotokea hapa ni nini kwa mwanaume ambaye sio mwaminifu? Let's say umemkuta na message ya mwanamke mwingine, badala ya kumtukana, badala ya kumfokea, badala ya kumwambia maneno ambayo ni makali, badala ya kumtolea kashfa ambazo ni nzito, badala yake tuliza akili yako, tuliza moyo wako. Inaweza ikawa kweli umepatwa na hasira. Kinachotakiwa, anza kuongea naye kwa lugha ya upole. Mme wangu, nimekukuta na message au nimekuta hii message, naomba niweze kufahamu huyu ni nani. Kuna uwezekano anaweza akajibu kwa jazba, anaweza akajibu kwa hasira, lakini wale wanaume wanaojitambua, mwingine anaweza akajibu hata kwa uoga kwamba huyu ni mtu fulani, na kuna uwezekano mkubwa akakudanganya. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Tumia kauli hii, mwambie mimi ni mke wako, naamini huyu ni mtu ambaye anapita, na kuna uwezekano mkubwa umeenda kwa huyu mwanamke au umeenda kwa huyu mchepuko kwa sababu ya tamaa. Hivyo basi, naamini wewe ni mume wangu, ninachokihitaji uweze kuacha mahusiano haraka iwezekanavyo, na nitabaki na kukupenda na nitaendelea kukupenda maisha yangu yote, kwa sababu natambua ni mume wangu, ila hichi kilichotokea kwako ni tamaa. Nakupenda sana mume wangu, naomba uachane na huyo mtu mara moja. Sasa wadada wengi huwa nikiwaambia kauli kama hizi, upande wa kwao huwa kunaleta ugumu kidogo. Anasema daktari, inakuwaje mtu amenisaliti alafu naanza kuongea naye kwa kauli ya upole kama hiyo? Ni moja ya vitu, ni moja ya mbinu ambazo unaweza ukazitumia mwanamke ambaye unanitazama. Badala ya kutumia lugha ya ukali, matusi makubwa ya nguoni, wewe mwanaume mbwa, wewe mwanaume malaya, unachotakiwa ufanye nini katika hili? Badala yake ni kutumia lugha ya upole. Tumia lugha nzuri yenye kumbembeleza, lugha ya kumtia moyo huyu mwanaume. Angalia namna gani ambavyo unaweza ukamsaidia huyu mwanaume ajutie usaliti wake, aone kabisa kwamba mimi ni mkosaji. Inakuwaje mke wangu nimemkosea? Inakuwaje mke wangu amenikamata na message alafu ametumia lugha ya upole kiasi hiki? Inawezekana pia sio desturi yako ama sio tabia yako kuweza kumwambia mwanamke lugha ya upole kiasi hiki. Sasa hii ni sehemu yetu ya kwanza katika somo hili. Hebu tuende katika somo la pili. Somo la pili linakuja muda sio mrefu hapa chini. Naitwa Dr. J, nikukaribishe katika sehemu yetu ya pili.